Ameandika mtangazaji maarufu na nguri hapa nchini kwenye masuala ya kandanda Addison Baraka Mpenja, na nukuu maelezo yake aliyoandika katika mitandao yake ya kijamii. Anasema mwaka 2011 wakati naomba chuo kwa ajili ya kupata elimu yangu ya shahada ya kwanza, nilikaa mezani na baba yangu mzazi Mzee Addison Lamsi Mpenja kujadiliana kozi ya kusomea. Wakati huo nilikuwa nafundisha kwa kujitolea shule ya sekondari Itundu iliyoko kata ya Santilia Umalila, Mbeya vijijini, katika masomo ya historia, Kiingereza na Kiswahili HKL. Walahi nilikuwa mwalimu hodari sana, wanafunzi wangu walishinda. Mzee Mpenja na mnukuu, mwanangu ukasomea ualimu, kwanza ni kazi yenye ajira serikalini na sio ni kazi nyingine, ukizingatia sisi hatuna ndugu hata mmoja wa kutushika mkono. Nikamjibu sawa mzee wangu. Tukacheka, tukala ugali na mboga ya maboga, tukalala. Nilipoenda mjini Mbeya kuomba chuo, nikachagua kozi ya mawasiliano kwa umma. Bahati nzuri majibu yalipotoka, nikapata chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mzee akauliza, umefanikiwa? Nikamjibu ndiyo baba, nimepata UDSM baba, tena kozi ya ualimu. Alifurahi sana, akaniasa mengi kuhusu Dar es Salaam ambayo kimsingi na yeye hakuwahi kufika. Nikaja mjini Dar, nikapiga chuo mwaka mmoja. Sasa ikanibidi kurudi Mbeya kufanya mafunzo ya vitendo. Nikaenda Baraka FM Radio. Siku moja mzee akaniuliza, Field unafanyia shule gani? Nikasema tulia nitakwambia. Ghafla akanisikia nikinguruma redioni katika kipindi cha michezo. Namaliza kipindi, simu inaita mno kama mvua. Nikapokea, mzee vipi? Akasema ni wewe kweli unatangaza? Nikasema ndio. Mzee Mpenja alifurahi na kushangaa mno. Akasema wewe ni muhuni, umeamua kusomea utangazaji? Nikatulia kwanza, lakini sifa za kuambiwa mwanao anajua kutangaza zikawa zimemjaa. Akanikubali sana. Nikamaliza chuo mwaka 2014 mwezi Julai, na mwaka huo huo Oktoba mosi nikapata kazi Azam TV. Mungu ni mkuu. Leo hii ni mwamba wa Umalila, mtangazaji wa kandanda, fahari ya Mzee Mpenja. Watu wengi wananikubali na kunifuatilia, na siku 30 zilizopita ukurasa wangu wa Instagram wa @BarakaMpenja umetembelewa mara milioni 44. I say milioni 44 kwangu mimi ni hatua kubwa sana. Mungu ashukuriwe daima. Asanteni kwa mapenzi yenu makubwa, ameandika mtangazaji nguri wa kandanda nchini Addison Baraka Mpenja, ambaye mara kadhaa tumemsikia kupitia Azam TV. Jina langu ni Arnold Kailembo. Usahau kutizama TN TV kwa mengi zaidi kuhusu watu maarufu kama Addison Mpenja, lakini pia na habari nyinginezo zinazoendelea katika ulimwengu. Usahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na comment.